Kutokea hapa Da Village ambapo zoezi la Face Off limefanyika na champion Fadhili Majiha tuko naye hapa, tueleze namna ambavyo amefanya maandalizi yake. Siku zimeisha, kesho ndio jambo lenyewe. Champion, kwema?
Ah, kwema.
Nzuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa.
Na star alindwe.
Ya, star lazima alindwe kwa sababu wao ni wadhamini wangu. Ya, Siga na kama unavyoona, kwa sababu haikuwa hapa tu, hata nilivyoanza kufanya mazingira ya kufanya medical walikuwepo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ya.
Majiha, taarifa rasmi kwamba tulizipata na leo tumeshuhudia umebadilishiwa mpinzani. Kuna ugumu kiasi gani kubadilishiwa mpinzani na unaweza kuweka wazi sababu ambazo umepata taarifa lini na sababu ni zipi ambazo mpinzani kuto kuwepo kwenye fight?
Taarifa mimi nimepata ndani ya wiki, yani bado wiki moja, naambiwa bwana Aka Isambo hawezi kucheza, kapata matatizo. Kiukweli ilinipeni sana kwa sababu tayari nilikuwa nishamwandalia mipango ya kwenda kumpiga knockout vibaya sana na kuweza kutetea WBC. Lakini hafla baada ya kuletewa mabondia wengi wengi tu ambao wa Philippines wa nani wengi wakawa wanachomoa chomoa, nikaja kupata opponent ambayo ni huyu Muhindi, na sijai kumwangalia, lakini kwa uzoefu wangu, talenti yangu, na imani kesho Watanzania watafurahi kwa sababu nitakuja kumpiga vizuri tu. Kaleta dharau sana hapa. Kama kaleta dharau, mara nyingi mi na dharau ni vitu viwili tofauti. Yaani Muhindi kesho kazi anayo.
Wewe ulijiandaa kupigana na South Africa.
Yeah.
Na bila shaka ulimtizama opponent wako na ukamtrainia vilivyo, lakini change imebadilika. Kile ulichokitrain kwa Msauzi ndo tukishuhudia utaenda kumfanyia kazi kwa Muhindi.
Yaani huyu Muhindi ndo nitakuja kumpiga vibaya sana kwa sababu kwanza kaleta dharau. Yaani kaja kuleta dharau katika nchi yangu. Kwa hiyo siwezi kumwacha. Yaani kile kipigo cha South Africa nitakiongeza kidogo kwa Muhindi, yaani kitakuwa kikali zaidi. Yeah.
Unatakiwa utetee mkanda wako WBC, lakini unaenda kucheza pasipo kutetea mkanda wako. Imekuathiri kwa namna gani?
Imeniathiri sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenyewe rais wa WBC Auchi bado kanipa nafasi ya kutetea mwezi wa 4 nitatetea title yangu. Ya, kwa hiyo hamna shida kwa sababu mara nyingi kunakuwa na vijimambo tu vinatokea tokea baina ya watu na watu, lakini next time Mwenyezi Mungu anasimama kwa pale pale. Ya, wakati wa Mungu unakuwa ni wakati sahihi. Ili nitapita nalo, alafu nitajiandaa kucheza fight ambayo ya kutetea title yangu mwezi wa 4.
Neno lako kwa mashabiki na timu yako kwa ujumla, uwanja wa Kivita kuelekea fight ya kesho.
Uwanja wa Kivita anajua wenyewe kwa sababu huwa anakuwa nao mara nyingi, ikiwa kambi, nikiwa pale na treni pale gym. Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi ambao walimisi kupitia mitandao kuonekana na Fadhili Majiha bondia ambaye anataka kucheza naye hawezi kutokea. Tayari tushapata mbadala. Mimi na imani kabisa Chamazi mtaani kwangu watu hawezi kulala kesho. Yaani eka eka mwanzo mwisho, na kesho nampigia mtu mapema tu. Yeah.
Kesho hiyo mapema.
Mapema sana ni. Mapema sana kwa sababu
watu wakae mapema kwenye TV.
Hawakae sana mapema sana kwenye TV, na kwa sababu juzi tu nimetoka zangu kusini huko kwa salimia wazee watu kibao, najua mashabiki zangu pale kijijini kwangu nilipozaliwa Ingawali pale watu wale wako vizuri kwa sababu washalipia tayari vingamuzi muda mrefu kwa kutaka kuona mtoto wao anavyomsupport yani. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana. Mwenyezi Mungu atupe uzima, kesho ifike nitamuonesha Muhindi nini alichokifuata na nini atakipata.
Unafungua mwaka
Naufungua mwaka kivyengine, kwa sababu pale Superdome ni uwanja kama nyumbani. Mechi ya kwanza mimi kucheza kwenye Azam nilicheza na bondia kutoka Ghana ni Manyo Plange. Na hii simu mnamjua ni bondia mzuri sana. Na mimi ndo nimemstafisha ngumi, badala ya kumpiga tena hajarudi tena kwenye fight. Kwa hiyo huyu Muhindi naye nitakuja kumpiga vibaya sana. Na sio huyu, tunataka watu wengine wa mataifa mengine. Kwa hiyo wajipange sana.
Shukrani.
Asante.